Leimani, mbona unanipa mtihani jamani? Ami yani mpaka nachoka jamani. Sijamaliza hili inakuja hili. Hivi utakuja kuniacha nipumzike lini? Eh?
Msigombane. Ngoja mimi niwaache.
Hivi kwa nini unakuwa hivi jamani?
Nilipitiwa.
Una pepo, umepitiwa na nini? Hivi mbona sisi hatupo hivyo?
Kwa hiyo nikuta ngoja kwa nikamfuate huko huko kwa ipo kituoni huko. Hapo tengeneza kwa nini alienda mziki? Sema na ndio kuja mseme na mdogo wangu kwa yeye.
Wewe nenda, mimi ngoja nikadili na huyu mpumbavu humu ndani. Naona nataka nieshe ujinga.
Dili, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi nataka nikutoe katika hiyo hali ambayo hauonekani na binadamu wa kawaida. Sasa mimi nataka nikutoe katika hiyo hali. Nitafanyaje?
Ah. Shida sio kunitoa katika hii hali. Je, hapa najiuliza siri utaweza?
Nitaweza.
Kwa sababu kuna masharti matatu inabidi uyafanye. Kuna masharti matatu inabidi uyafanye. Kama utaweza, itaweza kuonekana katika ulimwengu wa binadamu. Itaweza kuonekana katika ulimwengu wa binadamu. Na najua kabisa ukifanikiwa na uwezo kuonekana tena hapa duniani. Nikatoka katika hii hali ya kutokuonekana. Sharti la kwanza, inabidi ufunge siku 3, yani mchana, usiku na asubuhi, hakuna kula. Siku 3. Ukifanikiwa hivyo, mimi nina uwezo wa kurudi duniani. Sharti lingine la pili, lazima ukubali kupoteza hizo nguvu zako ndani ya siku 3. Sharti lingine la mwisho la tatu, inabidi usigombane na mtu yoyote wala kukwazana na mtu yoyote wala mtu yoyote yule, usije ukajaribu kugombana naye kwa lolote ndani ya siku 3. Ukifanikiwa hivyo, mimi nitakuwa free na nitakuwa uhuru. Hata kukaa hapa itakuwa sitaweza kukaa tena. Nina uwezo kwenda mahali popote pale. Kwa hiyo je, nakuuliza swali, utaweza hayo masharti?
Nitafanya kwa ajili yako.
Shogangu, kwa hiyo jumba lote uko peke yako?
Acha tu shogangu, maana hapa nimechanganyikiwa kabisa. Nikiwaza ndo Daudi hayupo, yaani mimi nawaza kabisa hadi naishiwa nguvu. Hivi hapo unanishauri nifanyeje?
Mmoja wapo kuwauliza ndugu zako.
Yaani nimeuliza kila ndugu hakuna. Yaani nasikia kwamba ana siku hajafika nyumbani kwa mjomba hajafika. Sasa najiuliza sijui katoka kaenda wapi.
Au mpigie simu babako.
Ah, idea nzuri, ngoja nimpigie. Halo. Shikamoo baba. Nzuri za huko. Ah, baba kuna jambo nataka nikwambie. Daudi siku ya pili leo hajarudi nyumbani. Ya, lakini nimepata tetesi kwamba alikuwa mziki. Ya, afu Yupo kituoni. Kituo kidogo hapo hivi. Sawa. Aya baba. Sikutakia siku njema.
Ila bora ulivyomwambia baba yako, manake hilo jambo lishakuwa kubwa, wewe uliwezi.
Acha tu shoga yangu, yaani nimehangaika hapa ni kifua kinauma. Maana kila siku nimelia. Ukiangalia kijana hayupo, ukiangalia kapata suspension ya kutokwenda shule, hebu fikiria hapo. Inakuwaje hivi? Hivi anajatafuta maisha gani huyo? Vipi kuhusu mdogo wako?
Mimi mdogo wangu katulia. Ila wewe wako kazidi, mimi sio hivyo.
Acha tu ndugu yangu. Yaani najuta kuwa na mdogo hivi. Yaani kuna muda nakufuru Mungu. Sijui kwa nini aliniweka katika hii familia. Yaani najuta rafiki yangu.
Pole shoga yangu.
Asante, vipi hali yako?
Mimi namshukuru Mungu mpaka nimeweza nakuja hapa.
Mungu akasaidia. Haya. Mimi nataka niende nikapike.
Kapika, mimi ngoja nikamwangalia kama Leimani atakuwa kaisharudi.
Haya, tusindikize.
Haya, maana aliniaga kuna sehemu anaenda.
Sasa utawezaje kunitoa hizo nguvu? Utanitoa nguvu hapa hapa au kuanzia kesho?
Nimeshaona Sele kweli una nia ya kutaka kunisaidia. Basi kuanzia sasa hivi ninahitaji niweze kukutoa nguvu kuanzia sasa. Yaani anza siku ya leo mpaka tunapoendelea. Elewane?
Sawa.
Na kutoa nguvu kuanzia sasa. Kwa hakikisha unamaliza siku 3, usile chochote, usigombane na mtu, na wala usije ukafanya kitu chochote cha ajabu. Sawa?
Sawa.
Haya. Nadhani sasa tayari tumeshamaliza. Kwa hiyo sasa kazi kwako. Sawa?
Sawa.
Fadhali nimekuona. Mambo vipi? Mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima. Hivyo sasa mna taarifa kama kaka karudi?
Daudi karudi?
Eh.
Saa ngapi?
Mimi hapa sasa hivi naenda zangu nyumbani, tumeachana hapo hivi mtaa wa kati, anaenda kwao na mimi nashuka home.
Anaelekea wapi?
Anaenda kwenu.
Tumetoka nyumbani sasa hivi au tumepishana njia?
Tutakuwa tumepishana njia. Ngoja mimi nichukue zangu home.
Asante. Oya, twende.
Mimi sasa umecheza kwenye chakula changu. Okeni kwenye mahindi yangu. Salama nenda ukale.
Kwa ajili gani?
Kaisha nikataza kufika kwenu.
Nani Daudi?
Ndio.
Ndio muogope Daudi?
Daudi kakaangu kaishanipiga marufuku kufika kwenu.
Nani Daudi?
Ndio.
Kwani umesikia baba mwenye nyumba yule?
Kaka.
Basi twende ajili. Twende bana Maila.
Huyo ni mwanaume, kwa hiyo hapo kwenu yeye ndo baba wa familia.
Una
Kwa hiyo mimi kufika kwenu siwezi.
nani Daudi? Acha bana kunifurahisha bana. Daudi unamuogope Daudi?
Ndio.
Kijana mwenyewe ndio huyo.
Kwa hiyo ngoja niondoke.
Wewe. Haya basi jioni njema. We Daudi. We Daudi. Wewe yaone jamani. Ona ulivyokuwa ulivyokonda. Yaani hiyo ni siku moja mdogo wangu. Hebu ashumu ungekaa mwezi huko. Haya nipe stori za huko vipi?
Kwa sasa we sister, kwa ulikuwa unaona lami kukaa kule au sio? Mm?
Nakosa gani mie?
Kwa ukosa ulijui. Yaani unamtuma mtu aje aniletee chai kule, mimi nang'atwa na mbu, eti unamtuma mtu bado uje unione mimi nikoje kule.
Yera, sup nigga, De Brownie. Yes boy, yani kwamba nakimbiza buga yamba sawa chini. Tabora TBR ni mkoa wenye madini, yani kwamba nakimbiza buga yamba sawa chini. Tabora TBR ni mkoa wenye madini. Kuitwa Jose manishi mimi ni mtambo, nazijua bato zote chajabu natoka ng'ambo. Mamako akinipenda we nite baba wa kambo, say nite D aka D double from Tabora ng'ambo, kidongo chekundu. Ninapotoka wacha nimshukuru Mungu, mindo dogo la uswazi lenye swaga za kizungu. Nyumbani kwetu tunapajua wenyewe, mademu wanatembea peku, pesa zobola walewe. Ukirudi siku chonde chondo sichelewe, maselo na kaba sana kijimixwa na wewe paka matozi wako wanzuki, ukilifungua kama bunduki, mabibi wanayumba na waanguki, anguki na waanguki, paka machozi wako wanzuki, ukilifungua kama bunduki, mabibi wanayumba na waanguki. Asubuhi na mapema kabla jua lijatoka Nyamwezini, lazima upate uji kwa makopa. Karibu Tabora aka Mboka, nakupa pole mchizia ambaye hujafika. We kama ni Mnyamwezi alafu uliondoka kitambo, rudi oma gorofa mpaka ng'ambo. Naipenda Tabora zaidi ya Jose wa Kigambo. Rest in peace Mtemi Milambo. Tabora tunanenepa tunazidi kwa mabonge, na usiulize kuhusu ziwa, si tuna bwawa la Igombe.
Ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia, ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia.
Tunakiwasha
Toka Sikonge tunasikika, Uyui Kaliua pia nako tunatamba, mpaka Urambo Igunga Nzega, Ipuli Seja Mairi Tano kote tunatamba.
tunakiwasha Tabora ng'ambo, yani mboka darajani. Ukiwa na njaa unanenepa na viazi, tunakula makopa ifikapo kiangazi. Tabasamu unapokuwa Tabora, kikubwa ni zamu autolala ola. Hatunaga kiki wala mabastola, kwetu sisi baskeli usafiri ulio bora. Ila kwamba mimi nawaza na pia na tafakari, hivi nifanye nini ili hali iwe shwari? Si kwenye saluni ama kibandani ama vipodozi, hali haiendi shwari. Si kwa wasusi wanachukia kichizi, ila mameliku sijatumia kizizi. Mama wa chapati tuliza yako nafsi, acha kujigas na pia jipe nafasi. Mama vipodozi najua unapata loss, ila kitendee haki hicho kiti kwa mapozi, ila kitendee haki hicho kiti kwa mapozi.
Ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia, ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia.
Tunakiwasha
Toka Sikonge tunasikika, Uyui Kaliua pia nako tunatamba, mpaka Urambo Igunga Nzega, Ipuli Seja Mairi Tano kote tunatamba.
tunakiwasha Ukinihitaji nifate, nipo kwa chasi, hapo ndipo kuna mapya ya kwangu ayo makazi. D Brownie, Fat Nax.